السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا المغضوب عليهم ولا من الضالين. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tuko hapa sisi ni dhaifu. Mungu uliumba mbingu na ardhi, wewe ndio uliotuumba, unatujua. Tuko hapa leo kuomba mambo mbalimbali, tunaweza kuhesabu na yale ambayo hatuwezi kuhesabu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie amani katika nchi yetu, katika mkoa wetu, katika dunia mzima kwa jumla. Mwenyezi Mungu mjalie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hekima, huruma, lakini pia umpeleke katika ngwe yake aliyokusudia ya 25 hii. Mwenyezi Mungu ya Rabbi umkubalie maombi yake, umkubalie kila lile ambalo zuri atoliomba yeye na sisi pia. Lakini si yeye, tuna wale wote wanaofuata chini yake, mkiwepo makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote, lakini wakiwepo madiwani wote, wakiwepo wenyeviti wa mitaa wote, mashehe wote.
Shindara za taibonara za itaza. Mungu, Tanzania ni nchi yako, tunaamini unaipenda Tanzania. Baba, unampenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Masairi Karabasika. E Mungu, itazame Tanzania. Baba, utazame uchaguzi mkuu, tunaomba watoto wako Baba, umesema tukijinyenyekesha na kuomba utatusamehe na kuiridhia nchi. Iridhia Tanzania bosaira baba saira baba baba shaira baba basira. Iridhia Tanzania Mungu, iridhia warabasai.
Zembea katika kuiangalia afya yako, na ndio maana ukiona mpaka unafikia uenda hospitali, ujue ugonjwa huo haukuanza siku hiyo, ulikuwepo na pengine ungeenda kuwa na utaratibu wa kuweza kuangalia afya, basi ungeweza kugundulika mapema kwenye dalili tu, basi ukatibu dalili na moja kwa moja ule ugonjwa usingeweza kuibuka. Na kwenye dua hivyo hivyo tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu wakati wote, tuwe tuna matatizo na wala tusipokuwa na matatizo. Tunaelekea kwenye uchaguzi wakati nchi yetu ina amani ya kutosha, na kama ina amani, tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishe amani hii mpaka hapo tutakapomaliza jambo letu mwaka 2025. Lakini la pili, kwa moyo wa dhati kabisa, naomba nikupongeze sana mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana CCM pamoja na vijana wenzio. Hii mnaonyesha namna gani vijana sasa mna fikra, wengine wanasema fikra tunduizi, fikra ambazo zinafikiria mbali, zinafikiria mbele, mnaona mbele, badala ya kukaa na kuanza kutengeneza fitina, badala ya kukaa na kuanza kuona mtengeneze migongano na misuguano, mmeamua kufanya jambo moja kubwa ambalo ni mfano kuigwa kwa vijana wengine wote katika nchi hii, sio kwenye wilaya hii, katika nchi hii mmefanya jambo moja kubwa sana, na ambalo binafsi mimi na hata nilivyoambiwa na nilipopata barua yenu nilisema, niliridhia moja kwa moja kusema kwenye hilo, kusema kweli nitashiriki. Na hata hapa nilitoka nilikuwa mbali, nilikuwa na nyamba, lakini nimemwambia dereva tukimbie tuwai ili tuiwahi dua, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika mapema salama. Kwa hiyo hongera sana sana kwa kuliona hili, na naamini ni mwanzo mzuri, na kama viongozi ambao wamesema hii leo, hii dua ya kwanza leo ambayo imefanywa imeandaliwa nanyi, basi iwe mwendelezo na kwenye matukio tu mbalimbali. Lakini naamini mpaka tufike mwezi Oktoba tutakuwa na dua nyingi tu kuhakikisha kwamba tunaombea taifa letu amani. Swala kubwa ambalo ningependa kulizungumza, tunaliombea taifa letu, hatuliombei kwa mambo mengine.
Tunaliombea taifa letu ili liwe na amani. Tunaliombea taifa letu liwe na utulivu. Tunu ambazo Mwenyezi Mungu amelijalia taifa letu miaka na mikaka. Hata rabsha zinaweza zikatokea za hapa na pale, lakini taifa letu bado limebaki kuwa moja. Amani, utulivu, umoja na mshikamano wa taifa hili zimeendelea kutamalaki, na si kwa nguvu zetu, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa majina naitwa Nasoro Mohamed Juma, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini. Kipekee mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ambaye nawaongoza vijana wote ndani ya wilaya hii, wilaya ya Mtwara Mjini, leo nimeshirikiana na vijana wenzangu pamoja na wananchi wa Mtwara kuliombea taifa dua kuelekea uchaguzi wa serikali kuu, uchaguzi wa taifa ukawe wa amani na upendo. Moja ya sababu ambayo nimeona tu kama ofisi, kama jumuiya tufanye dua, sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana pamoja na ulinzi wa Chama cha Mapinduzi ni walinzi wa taifa. Kwa hiyo tunapokuwa walinzi lazima tuhakikishe usalama upo. Kwa hiyo nikaona nitumie nafasi hiyo kuliombea taifa ili usalama na amani uendelee kulindwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo vipo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa nchi unaendelea. Na kuelekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tukasema sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana maadhimisho yetu tufanye haya maombi. Lakini pamoja na maombi tukasema basi tufanye sadaka kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu wa chipukizi ambao wanaishi kwenye mazingira si sana ama sio mazuri sana. Wakati mwingine wanaweza kushindwa kununuliwa madaftari na wazazi wao ama walezi wao. Tukasema pia tuwasapoti kuhakikisha tunawapatia madaftari ili wakasome kwa amani na furaha.